Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Donald Trump alaumiwa baada ya mauaji ya watu 29 waliopigwa risasi yakihusishwa na matamshi ya chuki. Viongozi waelekea katika majengo ya ibada kuwahamasisha watu dhidi ya Ebola DRC, huku idadi ya vifo ikiongezeka. Jumatatu Agosti 5 mwaka 2019. Nina matumaini kwamba hujambo, huu buheri wa afya. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Tunaanza Duniani Leo kwa taarifa ya hapa Marekani, ambapo mashambulizi yaliyofanyika mwishoni mwa wiki katika miji miwili ya El Paso, Texas na Dayton, Ohio hapa Marekani na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 29 yamelaaniwa na viongozi mbalimbali ulimwenguni, akiwemo mkuu wa kanisa la Katoliki Papa Francis. Mashambulizi hayo yamefufua tena mjadala mkali wenye mwelekeo wa kisiasa kuhusu sheria za umiliki wa bunduki nchini Marekani. BMJ Muriithi anaripoti.
Yametajwa kama kati ya mashambulizi ya kutumia bunduki yaliyosababisha maafa makubwa zaidi katika historia ya Marekani. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis akizungumza wakati wa ibada katika ukumbi wa St Peter's Square mjini Vatican alisema jana Jumapili kwamba amesikitishwa mno na mashambulizi hayo yaliyowalenga watu wasioweza kujilinda.
Cari fratelli e sorelle,
Wapendwa ndugu na dada zangu, moyo wangu uko karibu sana na waathiriwa wa mashambulizi yaliyosababisha umwagikaji damu nchini Marekani, yakiwalenga watu wasio na ulinzi wowote.
sono spiritualmente vicino alle vittime degli episodi di violenza che in questi giorni hanno insanguinato il Texas, la California e l'Ohio negli Stati Uniti.
Na waomba mujiunge nami tuwaombee waliopoteza maisha yao, waliojeruhiwa na familia zao.
Jumamosi asubuhi watu wasiopungua 20 waliuawa nje na ndani ya duka kubwa la Walmart mjini El Paso, Texas, na saa 13 baadaye watu 9 walipoteza maisha yao katika shambulizi lingine lililofanana na la kwanza lililofanyika mjini Dayton, Ohio, watu wengine kadhaa pia wakipata majeraha. Na kama ambavyo imekuwa ada kila baada ya mashambulizi yaliyopelekea vifo vya watu wengi kufanyika, hayo ya Jumamosi na Jumapili pia yameibua hisia kali na cheche za maneno baina ya wanasiasa waandamizi hapa Marekani.
Hate has no place in our country, and we're going to take care of it.
Chuki haina nafasi katika nchi yetu na tutashughulikia swala hili.
I spoke with Attorney General Bill Barr at length.
Nimezungumza na mwanasheria mkuu, mkuu wa FBI, magavana na wawakilishi wa baraza la Congress kuona ni nini tunaweza kufanya.
I spoke to Christopher Wray, director of the FBI, spoke to the governors, both governors, and we're doing a lot of
Hili limekuwa likiendelea kwa miaka mingi na ni lazima lisitishwe sasa.
Lakini Beto O'Rourke, mgombea urais kwa tikiti ya chama cha Democratic na mwenyeji wa El Paso kulikotokea shambulizi hilo la kwanza, anaelekeza kidole cha lawama kwa Rais Trump.
You see, because the city of immigrants, the president's language, his rhetoric has produced the kinds of hate crimes that we saw in El Paso yesterday, but we've been seeing across this country.
Lugha ya rais, matamshi yake yamesababisha uhalifu wa chuki tulioshuhudia jana mjini El Paso, lakini tumekuwa tukishuhudia mashambulizi kama hayo kwa kipindi cha miaka 3.
They've been on the rise for each one of the last 3 years. So there is a very real cause to this, and President Trump is part of that.
Wenzake maseneta Bernie Sanders, Kamala Harris, Cory Booker na Meya Pete Buttigieg, ambao wote ni wagombea urais, walikubaliana kwamba kama rais huyo hangekuwa akitoa kauli za kuchochea chuki kupitia mitandao ya kijamii na matamshi, hususan kwenye mikutano ya hadhara, basi mashambulizi kama hayo yangepungua. Aidha, baadhi ya wanasiasa wamemshutumu Rais Donald Trump na chama cha Republican kwa kuchukua misimamo ya umiliki bunduki ambayo wanasema inachangia ongezeko la umwagikaji wa damu hapa Marekani.
But perhaps more has to be done.
Tuelekee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini, ambako serikali imeanza shughuli ya kuwahamasisha wakazi kuhusu ugonjwa wa Ebola, wakiwafikia waumini makanisani wakiwa na matumaini kwamba ujumbe huo utawafikia watu wengi na kunakili mafanikio katika vita dhidi ya Ebola. Maafisa vile vile wanatoa chanjo kwa watu wanaoaminika kuwakaribia walioambukizwa Ebola, anavyoripoti mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia msimamizi anayehusika na juhudi za kupambana na Ebola hapa jijini imeanza hamasa katika sehemu mbalimbali ikiwemo kanisani, kwani makanisa ndiyo inawapokea watu wengi.
Yes, I think it is very important.
Nafikiri ni muhimu sana kukutana na wachungaji kwa sababu katika nchi zetu na jamii za Kiafrika wachungaji ni watu muhimu sana kwa sababu watu wengi huenda kuwaona wao wakiwa na matatizo.
Go and to meet with the pastors, with the priests in the churches, because in our
Mapasta na waumini wote kwa sasa wa madhehebu mbalimbali wamekubali kwamba kwa sasa watu wote lazima waunge juhudi pamoja kwa kuweza kupambana na Ebola, kwa sababu maombi ama sala haziwezi kuponya Ebola, kwani ni ugonjwa hatari.
Ni muda wa sisi sote kuamuka, kujiunga pamoja, na pamoja tunaweza, na serikali ya Kongo na wapatna tunaweza kumaliza Ebola kwa miezi mitatu, hata kwa miezi moja.
Hapa tuko katika kanisa la Emmanuel linalopatikana katika mji wa Goma, ambako Wakristo wanahamasishwa kuhusiana na ugonjwa wa Ebola ambao umewaua watu zaidi ya 1800 na wengine zaidi ya 2500 kuambukizwa na ugonjwa wa Ebola. Hivi sasa kukiwa visa viwili vya wagonjwa wa Ebola katika mji wa Goma, lakini wengine wakipatikana bado hawakukuwa na Ebola.
Ebola inapogunduliwa mapema, una bahati yote ya kupona. Ebola inatunzwa, kuna watu wanapona kwa Ebola.
Mbali na hayo, Wizara ya Afya pamoja na WHO inaendelea kuwapa chanjo wafanyakazi wa afya na vile watu wanaoshukiwa kuwa waliwagusa wagonjwa wa Ebola katika mji wa Goma hapa Kivu Kaskazini siku zilizopita. Hadi sasa watu wawili ambao wako mikononi mwa madaktari waliokuwa na Ebola, ikiwa mama na mtoto, wanaendelea katika hali nzuri katika mji wa Goma ambako wanaendelea kupata matibabu, lakini vile vile watu 18 wakiwa katika uangalizi wa madaktari ila wakiwa si wagonjwa wa Ebola na huenda wakati wowote kuachiliwa. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Mgomo wa jumla umepoozesha shughuli Hong Kong na kuwazuia watu kufika kazini pamoja na kulazimisha zaidi ya safari za ndege 200 kusitishwa. Kama ilivyokuwa katika siku za awali, waandamanaji wanaopinga serikali waliziba milango ya treni za kupita chini ya ardhi na kuwazuia wasafiri kutoka nje wala kuabiri na hivyo kutatiza usafiri wa treni hizo. Kiongozi wa Hong Kong anayekabiliwa na upinzani na anayeungwa mkono na Beijing, Carrie Lam, amesema waandamanaji wameathiri uchumi wa mji huo na kuuweka katika hali mbaya zaidi isiyoweza kurejea ilivyo awali. Lam kwa mara nyingine amekataa mwito wa waandamanaji wa kumtaka ajiuzulu, akisema serikali yake imejizatiti kulinda sheria na utulivu. Waandamanaji wa Hong Kong wameendelea kuandamana na visa vya vurugu kushuhudiwa huku polisi wakitumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya. Wanapinga mswada wenye utata unaopendekeza kwamba wahalifu wanaokamatwa Hong Kong wapelekwe China bara na kufunguliwa mashtaka. Mswada huo hata hivyo umesitishwa. Maandamano yameingia wiki ya 9. Hong Kong, mji unaodhibitiwa na China kibiashara, unakabiliwa na mzozo mbaya zaidi wa kisiasa tangu kukabidhiwa China mwaka 1997.
Serikali ya India imesema leo inaondoa hadhi maalum iliyopewa jimbo la Kashmir linalogombaniwa baina ya nchi hiyo na Pakistan. Tangazo hilo limekuja huku kukiwa na uenezaji wa vikosi katika eneo hilo. Wanasiasa watatu wa juu wa Kashmir ya India wamewekwa katika kizuizi cha nyumbani na masharti makali ya usalama yamewekwa katika eneo hilo ambako wasiwasi umeifanya serikali itoe amri ya wageni kuondoka na kupeleka wanajeshi 10,000 zaidi. Maelfu ya mahujaji na watalii wamekuwa wakiondoka Kashmir tangu Ijumaa pale maafisa waliposema wanamgambo wanaoungwa mkono na Pakistan wanapanga mashambulizi dhidi ya mahujaji wa Kihindu. Iran ilikamata meli ya mafuta kutoka nje ya nchi pamoja na mabaharia 7 ndani yake katika ghuba ya Uajemi wiki iliyopita, vyombo vya habari vya serikali viliripoti Jumapili, ikiwa ni mara ya tatu kwa jeshi la Iran kukamata meli katika muda wa mwezi mmoja. Jeshi la Iran limesema katika taarifa yake kuwa ilikamata meli hiyo Jumatano karibu na kisiwa cha Farsi Kaskazini ya mlango wa bahari wa Hormuz. Shirika la habari la Iran limekariri jeshi likisema kuwa meli hiyo ilikuwa inabeba lita 700,000 za mafuta zilizohamishiwa kwenye meli hiyo kwa njia ya magendo kutoka meli nyingine na yalikuwa yanapelekwa katika nchi za Kiarabu katika Ghuba ya Uajemi. Watu wasiopungua 17 wamekufa na wengine wapatao 30 kujeruhiwa katika mlipuko uliosababishwa na ajali ya barabarani katika mji mkuu wa Misri, Cairo, hivi leo. Maafisa wanasema gari lililokuwa linakwenda kinyume na mfululizo wa magari mengine liligongana na magari mengine matatu katikati ya Cairo. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa Cairo inachunguza chanzo cha ajali hiyo, lakini hakujatolewa taarifa yoyote rasmi endapo mlipuko huo ulikuwa shambulizi ama la. Mvumbuzi wa Kifaransa amefanikiwa kuwa mtu wa kwanza kuvuka mfereji wa English Channel kwa kutumia ubao hoverboard na kusema ilikuwa jambo la kushangaza kuliko yote katika maisha yake. Franky Zapata alikamilisha safari hiyo ya maili 22 katika muda wa dakika 22 kuanzia mji wa Sangatte, Ufaransa na kutua St Margaret Bay karibu na mji wa Dover, Uingereza. Haijapata kutokea mtu kujaribu kuvuka mfereji huo kwa njia hiyo. Hilo lilikuwa jaribio la pili la mvumbuzi huyo baada ya jaribio lake la kwanza kushindwa siku 10 zilizopita.
Ni habari nyingine za dunia ambazo umesomewa na Mwamoyo Hamza. Hii ni Duniani Leo. Shughuli za awali za matayarisho ya mkutano mkuu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC zimeanza jijini Dar es Salaam, Tanzania kwa maonyesho ya viwanda. Rais wa Tanzania John Magufuli, ambaye amefika kutembelea na kujionea shughuli za uzalishaji zinazofanywa na viwanda katika nchi wanachama, ametoa wito wa kufanyika uwekezaji zaidi katika sekta hiyo muhimu ambayo bado haifanyi vizuri, kwani inachangia 2% tu katika uchumi. Jumuiya ya SADC ina watu takriban milioni 300, idadi inayotajwa kuwa fursa ya soko ambalo kama nchi zitahusisha teknolojia za viwanda na kujenga viwanda vidogo vidogo kwa wingi itachochea ukuaji wa sekta hiyo na kukuza uchumi.
Tushughulikie vikwazo vyote vinavyochelewesha maendeleo ya sekta ya viwanda. Ndani ya SADC na ndani ya Afrika tunawekeana vikwazo visivyo vya maana ambavyo havifacilitate biashara miongoni mwetu. Katika mataifa yetu tuna utitiri wa taasisi za udhibiti, utitiri wa kodi, utitiri wa tozo, urasimu wa taratibu za uwekezaji, vikwazo vya mipakani na kadhalika. Hivi vyote tuna wajibu sisi ndani ya SADC countries kuvitoa.
Waoneshaji zaidi ya 2500 pamoja na washirika katika midahalo maalum watashiriki katika kujadili na kubadilishana uzoefu katika sekta ya viwanda. Mkutano mkuu wa mwaka wa SADC utafanyika tarehe 17 na 18 mwezi huu ambapo viongozi wakuu wa nchi wanachama watakutana. Wahamiaji 40 waliookolewa katika pwani ya Libya wamepelekwa katika bandari kwa usafiri wa boti za kijeshi za Malta. Kundi la uokoaji la Ujerumani la CI limeripoti hatua hiyo ya uokoaji inayofikisha kikomo mgogoro mwingine na Umoja wa Ulaya kuhusu hatima ya wakimbizi waliookolewa katika bahari ya Mediterranean. Video ilionyesha wahamiaji hao waliokuwa kwa meli inayojulikana kama Alan Kurd wakipewa maelezo na kiongozi wa uokoaji Barbara Held. Barbara amesema wahamiaji hao watapelekwa hadi Malta kabla ya kuhamasishwa nchi nyingine za Ulaya. Waziri Mkuu wa Malta Joseph Muscat akitumia Twitter ametangaza kwamba nchi hiyo ndogo ya Umoja wa Ulaya itawakubalia wahamiaji 40 waliokuwa kwenye meli hiyo kabla ya kuombwa na Ujerumani kusitisha safari yao. Amesema tume ya Umoja wa Ulaya imeweka mpangilio wa kuwapeleka katika nchi zingine za umoja huo. Wahamiaji walikuwa wanaelekea Malta baada ya Italy kukataa kwa mara nyingine tena kupokea meli za uokoaji wa kibinadamu katika bahari ya Mediterranean. Meli nyingine ya Open Arms yenye wahamiaji 123 iliyokuwa ikiendeshwa na kundi la msaada la Uhispania ilikwama baharini Jumapili katika juhudi mbili tofauti za uokoaji Ijumaa.
Kundi la kutoa msaada limesema wahamiaji wengi kwenye meli hiyo walionyesha kuathirika sana na vurugu nchini Libya. Hii ni Duniani Leo. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Donald Trump alaumiwa baada ya mauaji ya watu 29 waliopigwa risasi yakihusishwa na matamshi ya chuki. Viongozi waelekea katika majengo ya ibada kuhamasisha watu dhidi ya Ebola DRC, huku idadi ya vifo ikiongezeka. Naam, hii ni Duniani Leo kutoka Sauti Amerika, Washington DC. Unaweza pia kufuatilia matangazo haya kwenye YouTube na mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Umetimia mwaka mmoja tangu wanajeshi walipowapiga risasi waandamanaji waliokuwa wakipinga kucheleweshwa matokeo ya uchaguzi nchini Zimbabwe. Watu kadhaa waliuawa na wengi kujeruhiwa vibaya kiasi cha kutoweza kurejea maisha yao ya kawaida. Baadhi ya waathiriwa walishindwa kuhudhuria maadhimisho ya kumbukumbu za machafuko hayo yaliyoandaliwa na chama kikuu cha upinzani, makanisa na makundi ya kutetea haki za kibinadamu. Mary Mgawe anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa Harare, Columbus Mavunga.
Mmoja wa watu walioshindwa kuhudhuria maadhimisho hayo ni Loveday Munesi mwenye umri wa miaka 30 aliyejeruhiwa Agosti mosi mwaka 2018. Tangu hapo maisha yake yamebadilika. Anataabika kutembea, hawezi kufanya kazi kama mwalimu wa kidato cha sita.
Up to now, I haven't received any help.
Hadi sasa sijapata msaada wowote wa matibabu kutoka kwa serikali kutokana na majeraha niliyoyapata.
Madaktari wanasema anahitaji takriban dola milioni 15 za Kimarekani kwenda Afrika Kusini au India kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji na kuondoa risasi bila kuharibu mishipa yake. Upasuaji wa hali ya juu kama huo hauwezi kufanyika Zimbabwe, anasema. Chama kikuu cha upinzani cha Zimbabwe kinasema ni lazima serikali ilipe fidia na gharama za matibabu kwa wale wote waliojeruhiwa kama Munesi. Haya ni mapendekezo kwa serikali iliyoteuliwa na upinzani unadai kama itashindwa kufanya hivyo, inamaanisha Harare haichukulii swala hili la haki za binadamu kwa makini zaidi.
Obviously the families, they need compensation.
Ni wazi familia zinahitaji malipo ya fidia, wanahitaji watambulike na umma familia zilizoathiriwa. Tunahitaji uharibifu wa kijamii pia kutatuliwa, ijulikane huduma zao na mengineyo. Lakini cha muhimu zaidi ni nia ya dhati ya serikali kuhakikisha kwamba tunamaliza hali hii ambapo usalama, polisi, jeshi wanajihusisha zaidi katika masuala ya kisiasa ya nchi hii.
Waziri wa sheria wa Zimbabwe Ziyambi wiki iliyopita alisema mzozo wa kifedha unazuia serikali kutekeleza ahadi zake nyingi, ikiwemo kulipa gharama za matibabu kwa waathiriwa kama Munesi. Hadi sasa serikali ya Zimbabwe haijawajibisha mjumbe yoyote wa vikosi vya usalama kwa ajili ya vitendo vya ghasia dhidi ya raia wa Zimbabwe mwaka mmoja uliopita.
Ndoa za utotoni ni tatizo ambalo linakumba sehemu nyingi duniani na kusababisha madhara makubwa katika maisha, hasa ya wasichana ambao wanajikuta katika ndoa hizo bila idhini yao.
VOA imeandaa makala maalum inayoitwa Thamani ya Mtoto wa Kike kwa kuzungumza na baadhi ya wasichana wanaosimulia yaliyowasibu. Hii ni hadithi ya Rasmina kutoka nchini Indonesia.
Nama saya Rasmina. Usia saya
Jina ni Rasmina, nina miaka 35.
Awal menikah umur saya waktu itu 13 tahun.
Niliolewa mara ya kwanza nikiwa na miaka 13. Nilitaka nimalize shule lakini sikuweza kwa sababu ya kifedha.
Ya dulunya sih saya pengen lanjut sekolah, tapi gara-gara ekonomi lah, jadi nggak bisa lanjut gitu.
Na wazazi wangu wakaniambia olewa tu. Nilikuwa naogopa wakati naolewa kwa mara ya kwanza kwa sababu nilikuwa sijui jinsi ya kutunza nyumba na wala kulea watoto.
Kata orang tua udah nikah aja, Iya sih, takutnya gitu yang ditakutkan. Ngurus rumah tangga kan belum bisa, apalagi punya anak gitu.
Nililia na kumwambia mama yangu nataka kwenda shule, lakini aliniambia hatuna uwezo wa kukupeleka shule.
Dulunya sih sempat nangis gitu, mau udah saya udah pengen sekolah aja dulu. Tapi kata mamanya udah nggak ada biaya dulu.
Halafu nikapata mimba. Mtoto wangu alipokuwa na miaka 2, mume wangu akaondoka.
Ya waktu itu sempat hamil gitu, langsung hamil.
Labda kwa sababu hakufurahi kwamba sikuweza kumtunza yeye na mtoto wangu kwa chakula wala masuala ya nyumbani.
Terus hamil baru umur anak bikin cepet aja, anak umur 2 tahun saya udah ditinggal.
Nilikuwa tu nataka kucheza na marafiki zangu.
Ya mungkin karena enggak terurus mungkin. Ya kayak sayanya kan belum bisa ngurus suami sama anak mungkin.
Nilipata mimba nikiwa na miaka 14. Sikujua chochote kuhusu kuwa na watoto ina maana gani au jinsi ya kulea watoto.
Mungkin kurang diurus gitu, makannya, tidurnya gitu.
Na kweli nilikuwa hivyo, nilikuwa sijui.
Kalau saya kan pengennya bermain terus sama teman-teman.
Kwa hivyo mamangu ndio alikuwa analea mtoto.
Umur
Baada ya muda kama mwaka mmoja hivi, mama yangu akasema, Ras, mume wako hana maana, amekukimbia. Huyo alikuwa mume wangu wa kwanza.
Iya, kepikiran begitu, gimana rasanya punya anak gitu, ngurusnya bisa enggak?
Halafu mama yangu akaniambia niolewe tena na mtu mmoja hapa kijijini.
Ya alhamdulillah sih enggak bisa. Ya emak saya aja yang ngurusin.
Tayari alikuwa na mtoto mmoja.
Iya, yang ngurusin semua emak saya aja.
Baada ya kuoana nilipata mimba haraka.
Saya mah ngurusin bermain terus sama teman-teman.
Mtoto wangu alipokuwa na miaka 2, mume akanikimbia.
Udah lama gitu, baru 1 tahun saya ngomong, udah katanya Ras, tuh suami kamu dia udah tanggung jawab gitu, nggak ada kabar beritanya kan jauh, orang Semarang sih.
Hakusema chochote, aliondoka tu. Nadhani alikuwa mtu mvivu sana, hakutaka kufanya kazi kabisa.
Suami saya yang pertama. Terus waktu itu saya disuruh nikah lagi.
Ndoa yangu ya tatu ilikuwa bora zaidi.
Iya, mas orang sini dekat, punya anak lagi satu.
Alikuwa mtu mwenye umri sawa na baba yangu, lakini nilikuwa na furaha na mume wangu na watoto.
Baru nikah umur ya waktu itu langsung hamil lagi waktu itu.
Lakini Mungu alitutenganisha. Labda Mungu alikuwa na mipango mingine.
Terus umur 2 tahun, anak umur 2 tahun ditinggal lagi tanpa alasan gitu ya, nggak tahu.
Alifariki dunia. Baada ya siku 40 tangu mume wangu kufariki, nikarudi nyumbani kwa wazazi wangu.
Mungkin dianya orang pemalas sih, nggak mau kerja.
Siku 100 baada ya hapo, jamaa mwingine akawa amenitupia jicho. Labda ilikuwa matakwa ya Mungu kwamba nitaolewa na mtu huyu mume wangu wa 4.
Iya sih dulunya ya lebih baik, walaupun dianya kan sempat seumuran bapak saya gitu.
Nashukuru tuko pamoja mpaka sasa.
Tapi saya tuh lebih senang gitu sama suami yang ketiga.
Tuna watoto wawili, tulikuwa na watatu lakini mmoja alifariki.
Ya alasan saya mengajukan ke MK, jangan sampai adanya pernikahan anak lagi.
Nimeamua kuweka changamoto sheria ya ndoa ya mwaka 1974 katika mahakama ili kumaliza ndoa za utotoni.
Udah cukup saya aja yang jadi korban. Kalau dinikahin masih anak, masih kecil tuh, aduh nggak enak rasanya.
Sio kitu kizuri kuolewa bado ukiwa mtoto.
Waktu itu kan cita-cita saya masih pengen lanjut usia, masih pengen lanjut sekolah.
Wacha mimi niwe mhanga wa mwisho. Nawaambia watoto wangu, msiwe kama mimi nilipokuwa mtoto.
Ya tapi nggak mungkin, itu nggak mungkin kayak dulu lagi.
Nilitaka tu kwenda shule. Sasa nina watoto 5, kwa hiyo haiwezekani.
Yang namanya juga udah punya anak 5 banyak. Tapi sekarang pesannya saya sama anak-anak itu jangan sampai kayak emak.
Nawaambia watoto wangu, inabidi mpambane, msiwe kama mama. Wacha mimi ndiyo yule ambaye nimeolewa nikiwa mtoto.
Udah kamu mah berjuang, main terus gitu. Jangan sampai kayak ibu lah, ibu mah udah cukup ibu aja yang ngerasain.
Sasa napigania watoto wangu ili wasiende kuwa kama mimi.
Iya, memperjuangkan anak gitu, udah jangan sampai kayak saya gitu.
Lazima mtu awapiganie.
Harus diperjuangkan.
Nilikuwa namtazama sana Idi akifuatilia hiyo habari ya mimba za utotoni ama ndoa za utotoni. Ukiletewa toroka, kama hajafikisha umri wa mtu mzima achana naye, msubiri. Basi namkaribisha Idi Ligongo akuletee yaliyojiri viwanjani.
Asante sana Kenneth Bwire. Ni hadithi ambayo kwa kweli inakuletea utafakari mambo mengi kweli kweli ya kijamii. Lakini moja kwa moja tuelekee katika michezo. Ni kwamba Mjerumani Mohamed Mo Auba Harkous ameshinda Kitita cha dola 250,000 baada ya kumfunga mtetezi ambaye alikuwa ni bingwa huo Mossad Al-Dosari katika mashindano ya kucheza video game ya kombe la dunia jijini London nchini Uingereza. Mchezo wa kucheza game duniani sasa unaanza kugeuka kuwa mchezo rasmi badala ya kuwa ni mchezo wa kujifurahisha tu majumbani. Harkous ni mmoja wa manguli wa kucheza game za EA Sports. Katika mashindano hayo alishinda kwa jumla ya magoli 3-2 katika michezo miwili ndani ya ukumbi wa O2. Mchezo wa kwanza ulichezwa katika mfumo wa game ya Xbox na matokeo yalikuwa ni goli 1-1, na mchezo wa pili ulichezwa katika mfumo wa PlayStation na alishinda kwa jumla ya magoli 2-1. Kijana huyo anakuwa ni bingwa wa kwanza kabisa kutoka nchini Ujerumani toka mashindano hayo yalipoanzishwa mwaka wa 2004. Mashindano ya tenisi ya City Open yamemalizika jijini Washington DC ambapo Nick Kyrgios alitoa ubingwa baada ya kumfunga Daniil Medvedev kwa Warusia. Mchezaji huyo kutoka Australia alifanikiwa kutoa ubingwa kwa kushinda seti 7-6 na 7-6 na kujiandikishia ubingwa wa 9 katika mashindano madogo ya tennis. Mpambano huo ulianza kwa upinzani mkubwa kabisa na ilimbidi Kyrgios kutumia nguvu za ziada kujihakikishia ushindi wa mashindano ya City Open. Mashindano hayo hufanyika kila mwaka na kwa mwaka huu wachezaji wa viwango vya juu kabisa katika tennis walijitokeza wachache sana kushiriki katika mashindano hayo, ambapo baadhi ya mashabiki walilalamika juu ya swala hilo kwamba hatuwaoni wale wakali zaidi wakimiminika hapa jijini Washington DC kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo. Na wakati sintofahamu ikizidi kusumbua vichwa vya mashabiki wa soka duniani kuhusu kurejea kwa mshambuliaji wa Brazil Neymar katika timu yake ya zamani ya Barcelona, timu hiyo sasa inamfanyia vipimo mlinzi wake mpya Junior Firpo. Mlinzi huyo anatokea katika klabu ya Real Betis na kwa ada ya uhamisho ya dola milioni 30 na kufanya matumaini ya Neymar kurejea klabuni hapo kuanza kufifia. Klabu ya Barcelona pia iliwatambulisha wachezaji wake mbele ya mashabiki waliomiminika katika uwanja wao. Nahodha wa timu hiyo Lionel Messi alitoa ahadi ya kutetea ubingwa wao wa ligi na kuhakikishia mashabiki kuwa wanatarajia msimu mzuri katika mashindano ya yote yajayo kwa mwaka huu. Mlinzi Junior Firpo anakuwa mchezaji wa tano kusajiliwa na Barcelona kwa mwaka huu kwa ajili ya msimu wa 2019 na 2020. Lionel Messi aliahidi katika msimu wa mwaka jana kwamba watahakikisha wanatwaa klabu bingwa barani Ulaya, lakini kilichotokea ni pale timu ya Barcelona ilipofungwa kihistoria na timu ya Liverpool katika hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo ya klabu bingwa barani Ulaya. Lakini hapo jana mchezo wa ngao ya jamii ulifanyika baina ya timu ya Liverpool na timu ya Manchester City, na ambapo Manchester City walibuka na ushindi kwa jumla ya penalty na kufungua rasmi kabisa pazia la ligi ya Uingereza, ambapo kuanzia mwishoni mwa juma la wiki ijayo tutaanza kuona kipute kile cha EPL kwa mwaka 2019 2020. Kwako Kenneth Bwire kukamilisha Duniani Leo kwa siku hii ya leo.
Bila shaka kipute kimesubiriwa. Nakomea hapo kwa leo hadi kesho panapo majaliwa. Basi niruhusu nikutakie usiku mwema. Naitwa Kenneth Bwire.